Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Leo niko na staili ingine ambayo ninajua hujawahi sikia na hutawahi sikia mahali pengine. Hapa ndio mahali utaisikia pa kwanza. Ukisikia kwingine basi ujue wameiramba kutoka kwa Mr. Kuni, au sio? Kama kawaida nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na upress that subscribe kama ni mara yako ya kwanza. Hey, nakwambia hii style ni tamu. Na nitaingia direct kwa story, au sio? Mimi husisitiza mambo na usafi, kusikue na kisababu cha kukosa kupeana utamu, kusikuwe na kisababu cha kuni kusimama hivi alafu inaanguka. Unajua usafi ni kitu ingine ya muhimu sana, especially hii style ambayo nataka kukuambia ni ile mapua ya mwanaume inaenda directly kwa ile nunu. Si ati inaenda hivi, ila communication ya harufu ya nunu na mapua ya mwanaume ziko direct. Mwanamke unalala kwa mgongo, unaangalisha macho juu, unaangalia ceiling. Umetoa nguo kawaida, usiende kama uko na nguo bwana. So mwanamke analala pale kwa edge ya bed, kwa edge ya bed. Mwili wake uko kwa bed yote, lakini hapa makalio yake yako kwa edge ya bed ama pale kwa meza, lakini bado uko wapi? Kwa edge ya bed. Ile position yenye itamfanya mwanaume abaki amesimama, isimfanye mwanaume ati anapiga magoti. Hapana, anabaki amesimama. Tuko pamoja kufikia hapo? Yes. Alafu hii mambo yote haiwezi tendeka kama hamjadarana, kama haujamfanya mwanamke amekuwa wet, kama mwanaume kuni haijakuwa hard. Tukishafanya hayo mambo yote sasa ndio mwanadada unalala pale kwa bed, kwa edge ya bed, una face up, alafu una raise miguu zako zina face straight juu, alafu mwanaume anakuja anaingia. Tafadhali nisikize vizuri, si ati unapanua miguu, hapana. Una raise miguu zako zikiwa ziko pamoja straight hivi, straight. Alafu mwanaume anakuja anaingia. Akishaingiza, wakati anaanza kupump, una cross miguu zako hivi. Ukisha cross miguu zako hivi, unaziweka hapa hivi kwa shingo yake. Alafu mwanaume pia hata anaweza kukusaidia kucross hizo miguu zako, lakini asizi cross ile ambayo inakuumiza extreme, hapana. Anaicross kidogo tu, alafu anaweka hapa, anaishikilia hapa. So wakati iko hapa, anaishikia hapa, anashika miguu zako hivi, anaishika hivi, alafu anasonga karibu. Unaelewa? So kwa sababu ya amesimama, kuni inakuwa iko ndani. Na hii style ya kucross miguu inasababisha nunuu inakuwa tight. Nunuu ya mwanamke inakuwa tight na mwanaume anaenjoy. Lakini sasa hii position mwanamke hatakuwa na kazi mingi ya kufanya. Ile kazi ambayo mwanamke anaweza fanya ni kujidara kwa nyonyo, kugusagusa ile sehemu ambayo mwanaume hawezi fikia. Na huku mwanaume naye ameshika mwanadada mzuri, kitu iko tu ndani, anasugua. Mwanaume ndiye anafanya most of the job. Na hii position ni tamu sana. Mwanaume unabaki umesimama, usiende pale alafu unaanza kumlalia, hapana. Mwanaume ndiye ana take control of everything. Miguu straight, cross, wekelea hapa. Mwanaume shika hizo miguu, ingiza kitu, rub, utasikia hii design nunu iko tight, ile noma. Kwambia kuchapana kuni ni kutamu bwana.
Kuchapana kuni ni kutamu. Asikudanganye mtu bana, asikudanganye mtu. Kama huja subscribe basi utamiss mengi, sababu ninakuja na more styles, more styles ambazo ninajua hauwezi shindwa kuchapa hii kitu. Hizi styles hauwezi shindwa mazee, ni kitu hata we ukijaribu utaona we, kumbe nilikuwa ninakosa uhondo, kumbe nilikuwa ninakosa utamu. We, pigwa kuni, kwani iko nini?